Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amemuagiza Mkurugenzi mtendaji wa Halmashauri ya Wilaya Tanganyika kuwasimamia wakuu wa idara na vitengo wenye tabia ya kutoshiriki kujibu hoja zinazoibuliwa na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali CAG, kitendo ambacho kinaibu. Mrindoko ametoa maagizo hayo kupitia Katibu Tawala Mkoa wa Katavi Albert Msovela aliyemwakilisha katika mkutano wa Baraza la Madiwani wa Halmashauri ya Tanganyika wa kupitia na kujadili hoja za Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali CAG, ikiwa ni ombi lililowasilishwa na CAG Chambi Sasamka licha ya halmashauri hiyo kupata hati inayoridhisha. Naye mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Shaban Juma ameahidi kufanyia kazi changamoto zote zilizoibuliwa kwa kuunda timu ya utekelezaji.
Sasa wakaguliwa na mwingi wanapokuwa na wakaguzi, wakiitwa kwenda kutoa maelezo wanakuwa wanapita njia, mara anapita huku, mara anapita huku. Mimi rai yangu ni waombe tu, wakati wa zoezi la ukaguzi, ushirikiano kati ya wakaguzi pamoja na wakaguliwa uwepo mkubwa, ili kupunguza hoja zinazoweza kuandikwa. Anapokuomba nyaraka mkaguzi, naomba umwasilishie kwa wakati ili aweze na umpe maelezo ya kutosha ili ajiridhishe hicho ambacho anataka kuuliza asikiandike. Maanake kitu kikishafikia kuandikwa inakuwa tena process ya kukipunguza ni ndefu. Lakini ukiwa umeshatoa ushirikiano wakati wa ukaguzi, mambo haya yasingeweza kujitokeza. Kwa hiyo rai yangu kwa management ni kwamba niombe wakati wa zoezi la ukaguzi tujitume, tutoe ushirikiano kwa wakaguzi ili kupunguza ambayo yanaweza yakajitokeza.
Ushirikiano ambao tunauhitaji pia tuutoe ushirikiano kwa wakaguzi wanapokuja kufanya ukaguzi. Unakuta mkaguzi tokea ameingia mpaka anakuja kutoka anaomba majibu, watu tunamkimbia, tunamkwepa mkaguzi. Ule mimi naona kama ni ushamba kidogo hivi, kwa sababu ukaguzi wa siku hizi ni ukaguzi rafiki, ni ukaguzi shirikishi. Umepewa hoja, jibu. Lakini changamoto kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo tumeiona, wakuu wa idara na vitengo hawashiriki, wanawaachia wasaidizi wao. Sasa hili niagize mkurugenzi huko hapa na wakuu wa idara wako hapa, naomba hoja zinapoibuliwa, mkuu wa idara wewe mwenyewe jibu, fuatilia changamoto iko wapi, mpelekee mkaguzi majibu. Tunapomkimbia mkaguzi ndio tunatengeneza hoja nyingine kwamba kuna jambo gani ambalo liko nyuma ya pazia. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na baraza lako na wataalamu, hili niagize kwa mkurugenzi na wataalamu, na hili nitoe pengine mwezi mmoja tu, kwa sababu hizi hoja sio nyingi, na ukiziangalia hoja nyingi hazina mashiko. Tumeziona hata zile hoja za nyuma hazina mashiko. Kwa hizi nikuagize mkurugenzi na wataalamu, unda kamati ndogo ambayo itapitia hoja zote zile ambazo mkaguzi aliziibua, tutoe majibu. Kuna hoja nyingine ni viambata tu. Kwa hiyo tukifanya hivyo angalau ndani ya mwezi huu mmoja, ili tupeleke kama ni vielezo tupeleke kwa mkaguzi, ili pale atakapo sasa anakuja kwenye ukaguzi ajiridhishe kama iko sawa sawa, basi ziweze kupendekezwa na kuweza kufutwa.
Kuna mambo ambayo kimsingi tukiyafanyia kazi ndani ya hata mwezi mmoja tunakuwa tumekamilisha na kuzifuta hoja na kupunguza hoja kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kuna timu ambayo tayari tushaiunda kwa ajili ya kusimamia utekelezaji wa hizi hoja ili tuweze kufuta zile hoja na kupunguza hoja kwa kiwango kikubwa sana. Na nishukuru kwamba timu yangu pia imejitahidi kufanya kazi kadri iwezekanavyo kuhakikisha kwamba zile hoja ambazo zilikuwa ngumu na nyingi tunazidhibiti sasa hivi na kuzizuia hoja zisije hoja mpya ambazo zitaleta matatizo kwa halmashauri.
Kutoka Halmashauri ya Wilaya Tanganyika mkoani Katavi, mimi ni Swaumu Katambo.